Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi cha Command Your Day. Leo nataka kusema na wewe ambaye una hofu, una mashaka ya kwamba utakufa, unaumwa, unakunywa vidonge muda mrefu, una madeni, umeachwa, umeacha, watoto wako wanakusumbua, wazazi wako wamekufa, mpo kwenye mgogoro, hauna amani, uko safarini, hujui kama utafika salama. Ninayo habari njema asubuhi ya leo ya kwamba usiogope. Wako watu katika Biblia walikuwa na Bwana Yesu. Upepo umekuja mkali, wakajua ya kwamba watazama. Lakini tunaona Yesu anamwambia Petro, njoo usiogope. Nami amenituma Yesu asubuhi ya leo, unapotazama kipindi hiki, nikwambie usiogope, usilie, usikate tamaa. Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 14 na ule mstari wa 22, mara akawalazimisha wanafunzi wake, naye alipokwisha kuwaaga alipanda mlimani faragani kuomba, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika na mawimbi na upepo. Hata Yesu wakati wa zamu ya 4 usiku akawaendea kwa miguu wanafunzi wake, akienda juu ya bahari, wakafadhaika, ni kimvuli. Mara Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anamwamuru Petro, njoo. Nami asubuhi ya leo ninao ujumbe. Hofu ni kinyume cha imani. Usiogope mwana wa Mungu. Unaweza ukadhani Mungu amekuacha na ndio maana unapitia hayo. Habari njema niliyo nayo ni kwamba Mungu sio mtu hata aseme uongo. Akisema atakulinda, atakulinda. Alafu kuna mahali anasema kama vile kuku anavyovizingira vifaranga vyake ndivyo Mungu anavyotulinda sisi. Alafu anasema katika Zaburi ya 91 ya kwamba hautaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, na atakuokoa na mtego wa mwindaji. Pia anasema katika Zaburi ya 46, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mateso yoyote ulio nayo, huzuni yoyote ulio nayo, aibu yoyote ambayo imekutembelea, tambua ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipatwa na hofu kama wewe. Usiogope, fanya biashara, fanya kazi, wapende watu, omba tena, funga tena, ama nenda sehemu nyingine tena, safiri tena, utafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Kaombe visa tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mara Yesu alinena nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kuna mtu una hofu kwamba kwenye ukoo wenu kuna wachawi wanaua watu, wanafanya watu wasifanikiwe. Wewe hautokufa katika jina la Yesu. Biblia inasema amwaminie Yesu atayariki. Unaamini wokovu? Unaamini neema ya Mungu? Unaamini baraka za Mungu? Kama unaamini neema, baraka na matendo ya Mungu, achana na dhambi. Dhambi ni kizuizi cha baraka zako. Dhambi ni kizuizi cha maombi yako. Kama unaamini kama wanafunzi walivyoamini, utakaa katika maombi, utawasamehe waliokukosea. Unapoamka kutamkia asubuhi yako, tambua ya kwamba chombo kweli kinataabika, kweli una madeni, kweli ofisi hiyo unafanya hiyo kazi na uoni matokeo, kweli umefanya kazi miaka mingi, mshahara ni ule ule, chombo kinataabika, amani hakuna, watu wamekuinukia, ndoa yako haina amani, watoto wako wanakufa. Kila unapotembea roho ya ukichaa, roho ya magonjwa ya kurithi ipo na wewe. Nataka nikwambie usikate tamaa. Yesu anamwambia usiogope, nami nakwambia usiogope. Usiogope ni neno ambalo limeandikwa mara 366 katika Biblia. Nami asubuhi ya leo ninakwambia usiogope upepo, usiogope dhoruba, usiogope aibu, usiogope madeni, usiogope kushindwa, usiogope kufeli masomo, usiogope kuzalia nyumbani, usiogope kesi iliyo mahakamani. Huyu Mungu anaweza, atakutetea.
Kama Yesu alisimamisha upepo, Yesu aliyetembea juu ya maji, anakusaidia na wewe. Mungu anataka usiogope, uamini. Mungu anataka usiogope, utende mema. Mungu anataka usiogope, ujitwike msalaba wako umfuate. Mungu anataka usiogope, uwasamee, uwapende adui zako. Wewe mume, mpende mke wako. Wewe mke, mtii mume wako. Enyi watoto, msiwachokoze wazazi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alitoka kwa Mungu, na yeye mwenyewe alikaa kwetu. Na anasema kila anayemwamini Yesu alipewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kuna uwezo mkubwa ambao Mungu ameshauachilia kwako, kwa watu waliokuzunguka. Anachotaka niondoe hofu. Kama umeamua msaada wako utakuwa upande wa Mungu, ondoa hofu, amini ya kwamba atafanya, amini ya kwamba utasoma, amini ya kwamba inawezekana, amini ya kwamba atakutetea na kukutendea tena. Ziko nyakati katika maisha. Ukisoma Mhubiri 3 anasema wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Panda mema ili uvune baraka. Panda furaha, acha kupanda machozi. Huyu mtu ameshakufa, hawezi kurudi katika ulimwengu. Fanya shughuli zako za kawaida. Huyu mtu ameshakufa, hawezi kurudi katika ulimwengu. Pona hilo jeraha ndani ya moyo wako. Huyu mtu ameshaondoka na kweli umeshafukuzwa kazi. Mungu anaweza kukupa kazi nyingine. Unapoamka asubuhi, tamkia siku yako, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtoto wa mfalme, baba yangu Mungu ni tajiri, atanipa kila kitu. Haleluya. Asubuhi ya leo nina hakika nimesema na wewe, wewe ambaye umeamka kuangalia kipindi hiki, jua ya kwamba kama Yesu alituliza dhoruba na upepo, amenituma nitulize dhoruba katika maisha yako. Inawezekana bado mawimbi unayoyaona kukawa shwari. Inawezekana bado neema uliyoipoteza ikarejea tena. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Ona uwepo, kibali na baraka ya Mungu. Na asubuhi ya leo ninakuombea neema ya Mungu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.